Afrika kupitia Ajenda 2063 inayotekelezwa kupitia makubaliano ya Malabo imeweka lengo la kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna kwa asilimia 50 ifikapo mwaka 2025. Lengo hili linaungwa mkono na Tanzania kupitia Mpango wa Maendeleo ya Kilimo wa Pili ASDP2 na mkakati wa kupunguza upotevu wa mazao baada ya kuvuna wa miaka 10 2019-2029 uliozinduliwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2019, wakati huo akiwa Makamu wa Rais. Pia kupitia Ajenda 2030, Tanzania imeweka swala la upotevu wa mazao baada ya kuvuna kama eneo mojawapo la kipaumbele. Mifuko ya hermetic au kinga njaa ni suluhisho la gharama nafuu kwa wakulima wadogo, kutoa ulinzi dhidi ya wadudu, kuboresha usalama wa chakula na kukuza kipato cha kaya.
Na katika mikutano yetu, katika vikao vyetu, huwa tunawashauri waweze kutumia mifuko ya PICS kwa ajili ya kutunza nafaka. Kwa nini tunawashauri? Mtu yoyote ambaye, mwanachama yoyote ambaye anatunza nafaka yake kwa kutumia mifuko ya PICS au mifuko ya tabaka, kwanza soko la ule mzigo wake linakuwa ni mzuri, lakini pia hata kila anachokitunza kwenye ule mfuko kinakuwa bado hakijapoteza ubora kwa sababu hajatumia madawa ya aina yoyote.
Mifuko ya kinga njaa nilianza kutumia toka mwaka 2022. Kitu kingine ambacho kilinivutia kabisa ikanibidi niingie kwenye teknolojia ya kutumia mifuko ya kinga njaa. Kwanza, mahindi yako yatakuwa yako kwenye hali ya usalama kiasi kwamba unaweza ukamaliza hata miaka 2. Ukija kufumua kwenye ile mifuko unayakuta yako vile vile kama jinsi ulivyoyapaki. Then utaondokana tena na swala zima la ununuzi wa mifuko, kwa sababu unapoweka kwenye mifuko ya kinga njaa, unapotumia ile mahindi, ule mfuko ukihifadhi vizuri, unaweza ukatumika hata ndani ya miaka 3 mfuko ule ule. Ina maana umeondokana na gharama tena za ununuzi wa nini, wa mifuko.
Hata hivyo, viwango vya kuwasili vinaendelea kuwa chini kutokana na changamoto kadhaa. Wakulima wengi wanakabiliwa na matatizo ya kifedha ambayo yanawafanya teknolojia hizi kushindwa kupatikana kwa wakati. Ufahamu mdogo wa faida zao huzuia zaidi matumizi.
Mimi mifuko ninayo michache sana, sio mingi. Nina mifuko minne.
Minne.
Na mifuko minne. Nilikuwa natamani zaidi niongeze mifuko, ila changamoto ikawa kwenye upande wa bei. Kwa sababu mahindi niliyohifadhi kwenye mifuko ya PICS yote ina maana yako salama, tofauti na mifuko ile michache, ile mingi ambayo nilihifadhia kwenye mifuko hii ya kawaida shilingi 600. Yaani yale ina maana sasa hivi yanabubujika, ina maana mpaka waanze kufanya tena usafi.
Awali kabla ya kuleta ili wazo kwenye kikundi, ilikuwa ni changamoto kwanza kwa mwanakikundi mmoja mmoja kwenda kukopa mifuko au kwenda kununua hiyo mifuko kutokana na ukubwa wa bei kwa mtu mmoja mmoja unapoenda dukani kwenda kuchukua.
Pamoja na maendeleo haya, wakulima wadogo wanakabiliwa na vikwazo vikubwa vya kutumia mifuko ya hermetic. Kikwazo cha msingi ikiwa ni uwezo wa kumudu gharama za mifuko hii ya hermetic. Pamoja na hayo, uwezo mdogo wa kununua na upatikanaji duni wa mikopo, wakulima wengi hawawezi kuwekeza katika teknolojia hii. Zaidi ya hayo, hakuna uelewa wa kutosha kuhusu faida za hermetic juu ya kuhifadhi mazao na kuacha wakulima kutegemea mbinu za kitamaduni ambazo huzidisha hasara.
Ukiwekea ile mifuko ina bei ndogo sana, sawa? Tuseme ina 600 au 500 na kitu, sawa? Lakini sasa adha ambayo naipata ni ule usumbufu wa mara kwa mara na kufanya Wadudu wameingia tena nibadilishe niweke dawa mara tena nifanyeje, yani usumbufu mwingi, kwa sababu ile dawa inafika muda inaisha muda, inabidi tena unaweka, si ndivyo?
wa kubadilisha.
Na mimi nikaona huo ni mzigo mkubwa, itanichukua gharama kuwa na watu wa wanakuja wanafanya shughuli, kwa sababu kama mimi sitaweza, lazima niwe na watu, sawa? Nikaona kwamba ni heri tu niingie kwenye gharama kubwa ili nimalize kabisa. Ndio kitu nifanya nitumie hii zana badala ya mifuko ya bei ndogo, nikaingia kwenye mifuko ya gharama. Kinga njaa.
Bei iliyokuwepo kwa kipindi hicho ilikuwa ni 85,000. Na maana kutokana na yenyewe kuwa yameanza kuharibika nikauza 55,000 kwa kubembeleza mteja anunue, kwa sababu alikuwa ameanza kutoa unga.
Pia nikajifunza kitu, akaniambia twende ukaone. Kiaona mahindi yake na ya kwangu tuliyahifadhi muda mmoja. Yeye aliweka kwenye PICS, mimi niliweka kwenye mifuko ya kawaida. Ya kwangu yani ukiyafanya hivi yanakuwa unga. Kwa hiyo ina maana mnunuzi afanye kazi ya kuyapepeta, achanganye na mazuri ndo auze. Hivi hivi hamna mtu anayeweza kukubali kununua hayo mahindi.
Kwa upande wa sera, mapungufu katika hatua za kifedha yanazuia maendeleo. Wakati mkakati wa usimamizi wa baada ya mavuno Tanzania unaweka msingi wa kuchukua hatua, sera thabiti zaidi zinahitajika ili kuhamasisha uwekezaji wa sekta binafsi na kuongeza uwezo wa kumudu teknolojia kwa wakulima.
Tunachopushi sisi ni kuhakikisha kwamba wananchi wanalima eneo dogo lakini wanakuwa na tija, kwa sababu kilimo ni kuhusu tija. Kilimo sio ukubwa wa eka nyingi. Sasa hii unaenda nayo polepole kwa wananchi, na kwetu sisi tija inaonekana kwa sababu mbili. Moja, uzalishaji unapokuwa mkubwa mazao yanakuwa mengi, ya kwanza. Lakini tija ya pili ni price. Sisi huku price haijawahi kushuka, na nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa sijui ni miaka ya nyuma huko ni 2000 na ngapi, ambapo wananchi waliuza gunia moja shilingi 18,000. Ndio ilikuwa ndio bei yani ambayo baada ya hapo ilipobadilika haijawahi kurudi chini tena. Kwa hiyo kwetu inampa mwananchi uhakika, mkulima anapata uhakika kwamba nikilima nitapata mazao mengi, lakini vile vile nitakuwa nina uhakika wa kuuza kwa bei ambayo ni kubwa.
Ili kupunguza gharama za teknolojia hizi, tunashauri mapitio ya mjengeko wa bei ili kutoa nafuu kwa wakulima. Mfano, kulingana na umuhimu wake, matumizi ya kuondoa kodi kwenye mifuko hii muhimu kungesaidia wakulima wengi zaidi kuweza kumudu gharama na hivyo kuchangia kupunguza upotevu wa mazao kwa kiwango kikubwa pamoja na kulinda afya za walaji.
Ushauri wa kwanza kwa serikali, ingeweka ruzuku tu kama inavyoweka kwenye pembejeo zingine za kilimo, mfano mbolea, kwa ajili ya kumsaidia mkulima, hasa tunalenga tu wa kipato cha chini, kwamba ingeweka punguzo, yani ruzuku, kwamba endapo mkulima anahitaji mifuko apate kwa bei nafuu, na ikawa kama ni sera, yani ikawa kama ni kampeni ya kuipromote kwamba wakulima wengi nitakiwa sasa hivi kuanzia saa hizi muwe mnahifadhia mazao yenu kwa humu, kulingana na kwamba uhifadhi wenu ni mbaya. Maana uhifadhi mbovu unasababisha magonjwa, lakini vile vile unasababisha tutumie sumu nyingi sana kwa ajili ya kuua wale wadudu ambao wanaathiri yale mazao yanapokuwa yamehifadhiwa.
Mimi kama ushauri wangu ni kwamba tujaribu kuwaelekeza maafisa ugani wengi au wenye viti wa vijiji watoe elimu kwa hizi mifuko, matumizi sahihi na taasisi mbalimbali, halafu na pia vile vile tuweze kunani kama tunaweza tukapata msaada bei ikapungua kidogo, ili watumiaji wakawa ni wengi zaidi, hapo ingeweza ikaleta na tija katika nani jamii.
Kwa kupigania hatua hizi, tunaweza kupunguza hasara baada ya kuvuna, kuboresha usalama wa chakula na kuwezesha wakulima wadogo wa Tanzania kustawi. Kwa pamoja, tunaweza kupunguza upotevu wa chakula baada ya kuvuna, kuboresha usalama wa chakula na kusaidia maisha ya wakulima kote nchini.
Kwa maoni yangu mimi, wakulima ambao hawatumii mifuko ya PICS na washauri watumie mifuko hii, ni mizuri. Unaweza ukahifadhi mahindi zaidi ya miaka 5 na kuyakuta yako salama.
Asante kwa kuungana nasi tunapofanya kazi kuelekea mustakabali thabiti na uendelevu wa kilimo.